Haleluya! Ninakusalimu tena katika jina la Bwana. Tunaendelea na somo letu la makosa ambayo hupaswi kuyafanya unapokuwa kwenye kiwango kikubwa cha mafanikio ama Mungu anapokubariki. Ewe Mkristo na mtu uliye mahali popote unayenisikia, kama kweli Mungu ndiye aliyekufanikisha, jitahidi sana kuepuka haya makosa. Nimejaribu kuainisha makosa mbalimbali, utayapata kwenye video zetu, na sasa nataka niendelee na makosa mengine ambayo hupaswi kuyafanya pale Mungu anapokuinua na kukubariki. Okay, kosa lingine ni kupuuza ama kusahau sauti ya Mungu, maagizo Mungu aliyokupa. Unajua, unapokwenda kuombewa mahali, unapoenda kumtafuta mtumishi wa Mungu mahali, naomba uniombee nifanikiwe, kuna maagizo, kuna maelezo Mungu huwa anatoa. Kusahau yale maagizo. Kila mtu aliyefanikishwa na Mungu alipewa maagizo na maelekezo tofauti tofauti. Kila mtu ana namna yake ya kufanikiwa, kila mtu tofauti tofauti. Nasikia kukueleza hichi kitu. Unaposahau hayo maelekezo, unasahau hayo yalikuwa ni maagizo ya Mungu, hayakuwa maagizo ya mtumishi wa Mungu. Alipokwenda kukuombea, kuna maagizo alikuambia, lakini adui atajitahidi kukusahaulisha au wewe mwenyewe tu unajisahaulisha. Angalia makosa haya unaweza ukayafanya, ukayaona maonyo ya Mungu hayana uzito tena kwako, kwa sababu ya kiwango cha mafanikio ambacho umekuwa nacho. Ule uzito wa yale maonyo ambayo Mungu alikupa kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu unakiona, unayaona hayana maana tena, unayasahau ama unaona hayana uzito. Makosa haya aliyafanya mtu mmoja anaitwa Suleiman. Hebu tusome kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 29. Sikiliza, Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulio pwani. Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Mungu ndiye aliyempa Suleimani hekima, ndiye aliyempa Suleimani akili nyingi sana na moyo mkuu. Ni Mungu ndiye aliyempa. Utaona Mungu kuna maagizo alimweleza Suleimani, akamwambia shika maagizo yangu, usifanye makosa haya wala haya, usifanye haya makosa, usisahau. Lakini utashangaa baada ya Suleimani kuneemeka sana, utaona ile sura ya 11, sura ya 11 Wafalme wa Kwanza sura ya 11, utaona kitu gani ambacho Suleimani alikifanya kuanzia ule mstari wa 4. Biblia inasema maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake, akafuata miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Na ndiyo maana ukisoma ule mstari wa 11 Biblia inaeleza wazi. Ehe, Biblia inasema hivi, kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme wako usi wako, nami nitampa mtumishi wako. Nisikilize, tunagundua kumbe kuna maagizo, kuna maagano ambayo Sulemani Mungu aliingia naye. Mungu alipoamua kumpa hekima na akili nyingi, akambariki Sulemani kwa mali nyingi sana. Kumbe kuna maagano Mungu aliingia naye, kuna maagizo. Ndio maana nimekuambia kusahau maagizo au maagano ambayo umeagana na Mungu pale ambapo ulikuwa hauna kitu. Unapokuwa na kitu unasahau kama Suleimani. Unaona kosa la Suleimani, yale maagano ambayo Mungu aliingia naye, Suleimani aliyaacha, akayasahau, akayaona hayana uzito tena. Hivyo Mungu akamwondolea nini? Kila kitu na ufalme wake na utajiri wote akaondoa, akaupeleka kwa mtumishi wake. Na unaona Mungu anampimisha, anamwambia haukufuata maagizo kama baba yako Daudi. Kwa hiyo leo Mungu anamwambia kabisa, anamwambia mstari wa Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 11. Usisahau hilo andiko, usije ukasahau. Kwa hiyo Bwana Mungu akamwambia Sulemani, Mungu amemtokea Sulemani, anamwambia kwa kuwa hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usio wako, nami nitampa mtumishi wako. Tunaona hakuyashika maagizo ya Bwana, amesahau, hajayafuata maagano ambayo waliyafanya na Mungu.
Mungu anamnyang'anya vile vitu. Hilo ni kosa ambalo mpendwa, hutakiwi kulifanya. Ulikuwa unasumbua watumishi wa Mungu sana, naomba mniombee nipate nafasi hii kazini, naomba mniombee nipate cheo, naomba uniombee nipate safari. Umepata safari, uko nje ya nchi, safari ya kibiashara, umeshasahau mtumishi wa Mungu, umkumbuki tena, wala maagano ya Mungu uliyoingia uyakumbuki tena, umesahau kabisa kila kitu. Ni kosa kubwa sana. Usitegemee kuendelea juu. Nisikie nikwambie, asante Roho Mtakatifu. Hiyo ndoa ulionayo, hiyo ndoa ilipatikana kwa maombi. Huyo mke uliye naye, huyo mke uliyekuwa naye ukaona umwache, ulimpata kwa njia ya maombi. Ulikuwa unamheshimu mkeo na mumeo sana wakati mlikuwa hamna kitu. Mafanikio yanapokuja, kiburi kinainuka, unamuona mkeo hafai, unamuona mmeo hafai tena. Wewe usingeolewa, mizimu ya kwenu isingekuruhusu ukaolewa wewe, mashetani ya kwenu usingeruhusiwa kuolewa. Uliolewa kwa maombi, ni maombi. Kuna watu walisugua magoti mpaka ukaolewa, mpaka ukaoa. Kuna watumishi wa Mungu walisimama na wewe. Umeipata ndoa, unawaona takataka. Sio tu kuwaona takataka, bali mpaka kuwatukana, unawatukana. Huwezi kudumu. Narudia tena, hiyo ndoa, hiyo huduma uliokuwa nayo, sikiliza, nisikilize. Wakati huduma ikiwa changa, ulikuwa unawafungisha watu sana milimani kila siku, kila siku ulikuwa unawafungisha watu milimani, ni kufunga siku 40 kwa ajili ya hiyo huduma. Sikiliza, hiyo huduma ambayo leo unaona imekuwa ni kubwa, kuna watu ulikuwa unawafungisha usiku na mchana, watu wanafunga kwa ajili ya huduma ili Mungu apate kukuinua, huduma ikue. Haikukua kwa maombi yako mwenyewe. Leo huduma imekuwa, unawatukana wale ambao ulikuwa. Sikiliza, hicho ni kiburi. Kuna mtu alitoa hilo eneo la kiwanja, kuna watu walitoa sadaka. Ulikuwa hauna hata nguo ya kuvaa, ulikuwa hauna. Kuna watu walitoa sadaka ukanunua hilo eneo la kiwanja. We mtumishi wa Mungu unayenisikia, inakuwaje leo unaanza kuwatukana? Hiyo gari unayotembelea ni sadaka mtu alitoa. Uwe na hakika kama jana kuna mtu Mungu alimgusa akaibariki huduma yako, na kesho kuna mtu mwingine ambaye Mungu atakuletea. Kwa lazima ujifunze namna ya kuwaheshimu watu. Hii inakula pande zote. Usingeolewa, usingezaa huyo mtoto, hiyo biashara usingekuwa nayo. Umesahau watu walivyokuwa wamekukataa, umekataliwa na kila mtu, kila mtu, kila mtu amekukataa kabisa. Lakini mtumishi wa Mungu akawa yuko na wewe karibu, anakutembelea, anatoa mpaka fedha mfukoni anakupa. Mtumishi wa Mungu anatoa sehemu ya sadaka anakupa wewe kukusaidia. Leo umefanikiwa, umesaini mikataba mikubwa, unaendesha magari, unasafiri kibiashara. Umemsahau mtumishi wa Mungu, huduma umeisahau, ni kutukana tu. Leo niko na wewe, sipendi urudie hayo makosa tena, na mwishoni nitakuombea rehema kwa Mungu akusamehe ili usirudie hayo makosa tena. Wako watu walikuwa ni marafiki zako wakati ulikuwa huna kitu. Leo kwa maombi yao, kwa ushauri wao, kwa sapoti yao, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua. Leo unaona ni takataka, unaona hawafai tena, unawakataa, hawana maana kabisa. Sio kweli. Haya ni makosa ambayo ukiyafanya unapokuwa huko juu kwenye mafanikio. Sikiliza, hiyo cheo uliyopata ni watu walikuunganisha. Kuna watu walikuwa wanakopoa ukapata hicho cheo kikubwa serikalini. Leo unaona ni matakataka, haufai, unawaona hawafai kabisa, una mpango nao tena. Nataka niendelee na haya makosa mpaka unielewe vizuri zaidi. Iko neema ya Mungu, iko rehema ya Mungu itakuinua na kukubariki zaidi. Haleluya.